Kufuatia tukio la kusikitisha lililoripotiwa na kamanda mkuu wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Wilbroad Mutafungwa lenye kuhusisha vifo vya watu zaidi ya watano vilivyotokana na mvua kubwa kunyesha katika kijiji cha Pemba wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Yusuf Kayanda ameweza kufika katika milima hiyo iliyopo zaidi ya kilomita 50 kutoka Turiani mjini na kujionea hali mbaya ya mawe iliyoporomoka kutoka kwenye kilele cha mlima huo, ambapo yalisababisha kupoteza uhai wa wakazi waliokuwa wakiishi katika maeneo hayo.
MSJ TV imeweza kufika katika milima hiyo iliyopo zaidi ya kilomita 60 kutoka Turiani mjini na kujionea hali mbaya ya mawe makubwa kuporomoka kutoka kwenye kilele cha milima hiyo iliyosababisha kupoteza uhai wa wakazi waliokuwa wakiishi katika milima Ndeme, huku baadhi ya wahanga na mashuhuda wa tukio hilo wakiongea kwa masikitiko.
Kuja katika mlango wa pili nikasikia bastola juu ya nyumba, ndio mimi tena ikanipitia, ndio mimi nikapenyeza, nikavunja kijiti, nikabomoa yale nini hii, nikapita. Huyu bwanangu wakati mimi nakwenda kuangalia watoto sikumuona tena.
Bahati nzuri tumetafuta tukawakuta pale sehemu ambayo palikuwa na nyumba, lakini nyumba zile zilikuwa hazionekaniki, ni majabali tu ambayo yaliyokuwa yamemwagwa pale. Tumetafuta pale, tumechimba pale majira kama ya saa 10 ndio tunawakuta wale ndugu marehemu kwa wale kina baba.
Mimi nilikuwa naishi maeneo haya, ambaye maeneo haya huko juu ambao kulikozuka huu mporomoko ndio nilikuwa naishi, na mpaka sasa wazazi wangu ndo wanaishi huko. Wazazi wangu ndo wamekoswa koswa mpaka leo hii ndo tumefanya hizo jitihada za kuwahamisha kutokana na hii hali ambayo mnaiona. Huyo mzee Petri Ferdinand pamoja na familia yake, hawa walikuwa ni majirani zetu ambao tulikuwa tunaishi nao vizuri. Ila tu ndio hivyo, bahati mbaya Mungu hakupenda, labda akawapenda zaidi. Kwa hiyo tu ninachokiomba nyinyi kama waandishi wa habari mmefika hapa leo kuhudhuria hii tukio, tunaomba serikali itusaidie kwa sababu ina maana hasara iliyopatikana ni kubwa.
Ni mafuriko makubwa, tumepoteza ndugu zetu wanane, watu wazima wawili na kijana mmoja miaka 14, miaka 12, 9, miaka 7, mtoto wa miaka 5 na mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 2. Maiti 7 tumezipata na tumeshafanikiwa kuzika jana ile, lakini hadi leo hivi maiti ya mtoto mchanga haijapatikana. Kwa upande wa hasara, kwa kweli hasara kubwa imepatikana. Mashamba ya magimbi takribani eka 15 zimepotea, mahindi, maharage, miwa, yaani zaidi ya eka karibu 50 tumepoteza kwa kijijini. Kwa hiyo tumepata hasara kubwa sana.
MSJ